Yes, sawa. Na hivi ndivyo mrembo Paula anazidi kurabata na kuenjoy kwenye maisha yake, japokuwa hayupo karibu tena sasa hivi na mama yake mzazi, yani Kajala, kuliko vile ambavyo tulikuwa tunafahamu mwanzo. Sasa hivi kuna utofauti fulani mkubwa tu wa kumwona Paula akiwa na mama yake mzazi. Unafahamu kumekuwa na maneno mengi sana ya kumkatisha moyo Paula, yani achana na zile story ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa Rayvanny pamoja na yeye kwa sababu waliachana, so kila mtu akawa anategemea kwamba huyu binti bwana sasa hivi huenda anapitia hard time ile kinomanoma, lakini pia wako watu wamezungumza mengi baada ya mama yake kuonekana amerudiana na Kajala, so katikati hapa kukawa kama ametengwa fulani hivi. That's why pale katikati tuliona ameamua kurudi kwa babake mzazi ambaye ni P-Funk Majani. Yani kama furaha yake sasa hivi imebaki huko tu, kwa sababu mi najua kwamba hata kwa wale ambao mmekuwa mkizungumza kwamba Paula sasa hivi yuko kwenye wakati ambao inawezekana anahitaji ushauri. Niliona pia kuna ndugu yangu aliandika pale kupitia kwenye page fulani ya Instagram akasema kiukweli mtoto wa Kajala sasa hivi Paula anahitaji counseling au kuwa karibu na watu ambao watampa ushauri mzuri, ili mradi basi wasiweze kumpoteza, cause huenda akawa kwenye msongo fulani wa mawazo ambao sometimes ni kama unaweza ukampotezea concentration kwenye maisha yake. Yani kumuona pia, unajua kuna watu wanafikia time, inafika time mtu hawezi hata kula, lakini kwa bahati nzuri, by the way, pia siwezi kuzungumza ile deeply kwa kupitia hizi hapa video clip ambazo amekuwa akiziposti siku za hivi karibuni, ikiwemo hii hapa mpya ambayo zimekuwa zikimuonyesha kwanza anazidi kuwa mrembo kila siku, lakini pia anazidi kunenepa, mwili wake unakubali. Halafu kitu kingine ni kwamba Paula bwana anavyozidi kukua, mwili wake unatanuka sana. Yaani ukiangalia picha zake za nyuma, kila siku anavyozidi kukua mwili wake unatanuka, unakuja kwa mama yake vile. Kwa hiyo hizi ni mambo za kawaida. Kuna ndugu zangu tayari nimeona mmeanza kudoubt kwamba hapa kuna Uturuki au vipi, lakini mimi naona ni kwa sababu anakuwa na vitu vingine, kwa hiyo anazidi kuwa beautiful. Lakini kingine ni kwamba huenda watu wengi mlitegemea kumuona ana maybe stresses zinakuwa nyingi, anaweza kukonda au vipi, lakini kwa bahati nzuri huenda ameshauriwa vizuri, kama nilivyokufahamisha kwamba yupo kwenye target ama kwenye kipindi ambacho ni kigumu kwa upande wake. Yani mama akaenda kwa mwanaume ambaye yeye mwenyewe aliapa kwamba yani over my dead body, mamangu hataweza kurudiana na Harmonize, lakini mama akarudiana. Kitu kingine ni mwanaume ambaye amekuwa naye kwa mahusiano ya muda mrefu, ambaye mamake mzazi pia amewahi kufunguka, ambaye ni Kajala, kwamba kama itafika time yeye amewahi kumwambia mamake mzazi sasa Paula kwamba kama mamake atamkataza yeye kuwa na mahusiano na Vanny Boy Rayvanny, basi yuko tayari hata kujiua. Kwa hiyo utaelewa kwa nini watu wamekuwa wanazungumza hivyo kwamba yuko kwenye wakati ambao ni mgumu, anahitaji pia ushauri, na watu wengi maybe tuko tunategemea kuona atakonda, maybe tutasikia story fulani ambazo hazieleweki, lakini sasa hivi kila siku amekuwa akitupostia video kali ambazo zinamuonyesha akiwa ana enjoy, ana vibe na anakula bata fresh tu. Hizi hapa ni moja kati ya video ambazo zinatembea sana huko mtandaoni. That's why pia mimi nikasema niko na ndugu zangu hapa kupitia Hot Chamber ambao wanakubali pia kile ambacho anakifanya Paula. Nikupe pia nafasi ya kuniandikia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down, na hii ni TV yako Hot Chamber sahihi hapa. Mimi napitia sana jumbe zenu, make sure that unafanya hivyo ili mradi basi pia kumshauri hata kidogo mrembo huyu hapa Paula. Lakini pia unaweza kumpa pongezi kwa vile ambavyo ame maintain kipindi hiki kigumu kwa upande wake. That's why pia nimezungumza nilivyozungumza. Imani kama utaamua kuvaa viatu vyake basi utaelewa ni hard time kiasi gani ambayo amekuwa nayo hapa katikati. Mama kaenda sehemu ambayo uliamini hataweza kwenda, lakini pia mwenzako ambaye ulikuwa unafurahi naye siku za hivi karibuni ameondoka kwenye maisha yako na kukuacha peke yako. Kwa sasa hivi wengi hatujui ni nani ambaye anamdate huyu binti mpaka sasa hivi, kwa sababu Vanny Boy tunazo taarifa kwamba amerudi nyumbani kwake kule kwa Feima, mapenzi yamerudi kama zamani. That's why pia unaona Rayvanny sasa hivi ananenepa hatari. Mwili umekubali bwana, lakini dada yetu huku na yeye ananenepa japokuwa penzi halipo tena la Vanny Boy. Kwa leo nimejisikia tu kumzungumzia kwa uzuri, sitaki kuongea chochote kibaya cause maisha haya bwana yana leo na kesho. Sasa sometime mtu akifanya vizuri, let us do this, kwa sababu sasa hivi tunaona ana enjoy na maisha yanazidi kwenda. Lakini pia nimezungumza kwamba mama yake mzazi sasa hivi yeye kule upande wa pili ana enjoy kinoma noma. Tunachosubiri ni kuona kama itawezekana kwa Paula kurudi nyumbani kwa Harmonize kuishi kule, cause video nyingi ambazo anaposti sasa hivi hizi Yuko nyumbani kwao hapa ambapo alikuwa anaishi yeye pamoja na mama yake mzazi anaitwa Kajala. Kwa hiyo huenda atasogea kwa jeshi na tutafahamu, tutajuzana pia kama ameweza kusogea. Unajua ba mdogo bwana aliweza kumuonyesha kitu ambacho kidogo hata ukimuona hivi usoni inakuwaga aibu. Though Mwijaku alitumwambia kwamba huwa anaenda pale na huwa anamsalimia shikamoo ndugu yetu Mwijaku fresh tu yani, na Harmonize pia anamsalimia shikamoo ba mdogo na vitu kaa hizo hapo. Kwa hiyo kwa haya ambao mnazungumza maneno yenu, aminini kwamba kila kitu kiko fresh. Unaitizama Hot Chamber like now. Mimi ni cousin wako niite Samba. See you next time.